Kwenye maji ni kama nazama, lakini aliyekuja kuniokoa alikuwa ni mamba, ndiye alikuja kuniokoa kwenye yale maji, akanipushi nje, akanisukuma mpaka nikatoka nje. Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu siku ya leo, tuna somo muhimu sana la kutusaidia ambao linasema nenda kwa kama ulivyo, nenda kwa Yesu kama ulivyo. Lengo la somo hili ni kutusaidia kupiga hatua katika masuala ya kiroho, hasa pale ambako tunaweza kuwa tunakumbwa na changamoto kadhaa zinazohusiana na masuala ya kiroho. Inawezekana ikawa ni dhambi, inawezekana ikawa ni changamoto mbalimbali ambazo wakati mwingine zinataka kutukatisha tamaa. Natamani nishiriki nawe fungu hili ambalo litatuongoza siku ya leo. Ni kitabu cha Yohana sura ya 37 ambayo inasema, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Ni fungu ambalo kuna wakati katika maisha binafsi ilinisaidia sana. Kuna wakati nilifika nilikuwa napitia kipindi kigumu sana cha kupambana na kukubalika kwa Mungu. Unajua katika historia au katika safari ya Ukristo sio kitu ambacho kinakuwa ni chepesi. Kwa unafika mahali shetani anakuvuta, huwezi, hufai, angalia huko hivi, angalia huko hivi, unapambana, unaona kama mbona mambo hayaendi. Lakini fungu hili nakumbuka kipindi hicho wakati napambana katika kumtafuta Yesu, ilinisaidia sana. Nilipolisoma ya kwamba yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe, nikachukua kama fungu la ahadi. Pamoja na ile nguvu iliyokuwa inanivuta kunikatisha tamaa, nilikuwa ninadai ile fungu kama ahadi ya kwamba yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa hiyo ninaamini kabisa, kwa ninaamua kumtafuta Yesu kwa maombi, kwa kufunga, kwa kusoma neno na kusoma vitabu vingine vya kiroho, ilinitia moyo sana kupiga hatua kiroho, kwa sababu nilishikilia ahadi hii ya kwamba yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Na hii ni ahadi ya Mungu ya kwamba yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Wengi tunashawishika, wakati mwingine udanganyifu wa shetani, wakati mwingine akili zetu ya kwamba Mungu anatukubali kwa sababu ni wema sana. Lakini tukisoma Biblia, wakati Adamu amekula ile tunda, kitabu cha Mwanzo sura ya 3, alipokula ile tunda akawa uchi, alitengeneza mavazi na Mungu alipokuja akajificha. Kwa nini? Alikuwa wa kwanza kumkimbia Mungu, lakini Mungu ndiye aliyekuja. Ingelitosha Mungu kule kule kukata network kabisa, lakini alishuka chini kumtafuta. Biblia inatuambia kwamba tulipokuwa adui wa Mungu, Mungu alimtuma mwanae ili aweze kutupatanisha. Kwa maana hiyo Mungu ndiye anayetafuta sisi na wala sio kwamba sisi ndio tunamtafuta Mungu. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba tuwapenda kwa kuwa alitupenda sisi kwanza. Yeye ndiye alitupenda sisi kwanza. Kwa hiyo upendo wa Kristo unapotubidisha ni kwa sababu tumetambua kile alichokifanya. Tusome kitabu cha Wakorinto wa pili. Tuone fungu hili. Wakorinto wa pili sura ya 5:14. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 14 inasema hivi: maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. 15 anasema tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe. Kwa yeye alikufa kwa ajili ya wote. Kwa hiyo nenda kwa Yesu kama ulivyo. Amini kwamba amesema yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Yeye ndiye Mwokozi. Mwokozi maana yake ana kazi yake ni kuokoa. Anamwokoa yule asiyeweza kujiokoa. Sababu kama Yesu anamwokoa anayeweza kujiokoa, hafai kuitwa Mwokozi. Anafaa kuitwa msaidizi katika wokovu. Wakati huo mwanadamu anajitahidi kujiokoa. Lakini Mwokozi manake anamwokoa mtu ambaye mahali alipo hawezi kuokolewa isipokuwepo yeye, huyo mtu atakufa. Yesu ni mkombozi kwa sababu hatuwezi kujikomboa. Tuko katika kifungo cha giza, tumekamatwa mateka katika dhambi. Dhambi tumezaliwa nazo katika miili yetu, mielekeo ya kuasi, mielekeo ya hasira, mielekeo ya uovu wa kila namna iko ndani yetu. Tunahitaji mkombozi. Nasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Maanake watoto wa Mungu watabadilika, wataishi kama watoto wa Mungu, kwa sababu at first au mwanzoni wanaishi kama wana wa nini? Wa kuasi. Hebu ngoja tusome ili fungu, kitabu cha Efeso sura ya 2.
Tuone nachokisema sasa kwamba ndivyo kilivyo. Waefeso sura ya 2 anasema nanyi mlikuwa, sura ya 2 mstari wa kwanza anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kwa kuna mfalme wa uwezo wa anga anayetenda kazi katika wana wa kuasi. Kwa sisi tulikuwa wana wa kuasi. Ndio maana akasema mstari wa 3, ambazo zamani sisi sote tuliziendea katikati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa maana hiyo sasa tunahitaji kuhama kutoka huko, lakini hatuhami kwa sababu ya tunajitahidi kuhama, lakini ni Kristo. Roho Mtakatifu ndiye anayetuvuta sisi kutoka katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu tuliposoma anasema hakuna awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba. Maana yake anavutwa na ushawishi wa Baba kuja kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiwa unajiona ni mdhambi, unamhitaji Yesu Kristo. Hebu tuone kitabu cha Yeremia sura ya 14. Yeremia 14 mstari wa 7, kuna kitu fulani hapa kinaweza kukusaidia katika vita yako ya kiroho unapokuwa unapambana na dhambi ama uraibu na umejitahidi kupambana na umeshindwa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Nitakuelekeza namna nzuri ya kusaidia ambayo mimi binafsi ilinisaidia. Anasema ijapokuwa maovu yetu yanatushuhudia, lakini utende wewe kwa ajili ya jina lako, E Bwana, maana kurudi nyuma kwetu ni kwingi, tumekutenda dhambi. Unaweza kumwambia Mungu, mwambie Mungu ukweli ya kwamba nimeshindwa. Kuna kipindi binafsi ambako nilikuwa napitia changamoto fulani ya dhambi fulani, very addictive. Nilijitahidi kwa kila namna. Unakwenda kanisani, unaomba, unashiriki huduma, lakini ukirudi inakukamata tena. Kapambana. Fika sehemu, Mungu, hii ni ya mwisho. Halafu unajikuta unaposema tu ndio kwanza nguvu ya kuasi inaongezeka. Siku moja nikiwa nimelala usiku nikapata ndoto. Yes, by the way, kuna mara nyingi Mungu ana communicate na mimi kupitia ndoto. Sasa kaota niko kwenye maji. Kwenye maji ni kama nazama. Lakini aliyekuja kuniokoa alikuwa ni mamba. Ndiye alikuja kuniokoa kwenye yale maji. Akanipushi nje. Akanisukuma mpaka nikatoka nje. Sasa ndoto ikaishia pale. Nilipoamka nikamwomba Mungu na nikapata maana yake. Nikahisi kuna kitu hapa kitakwenda kutokea ambacho hakitakuwa kizuri, lakini kitakuwa msaada kwangu. Wakati huo nimefanya maombi kwa ajili ya kujikabidhi kwa Mungu, ile hali nikaanza kuisikia tena katika mwili. Nikaanza kuisikia. Nikasema, Mungu, natamani nisifanye hiki kitu tena. Pambana. Lakini nikawa ninazidi kama Mungu, I go. Ninakwenda. Lakini ujue siwezi kujizuia. Na kweli nilienda. Sasa kwa sababu nikaamua sasa Mungu najikabidhi, siwezi kujiokoa. Siwezi. Unajua siwezi, alafu unaamua kwenda kama mbuzi, lakini ile njozi ilikuwa inanipa picha ya kwamba kuna kitu. Ngoja nijikabidhi tu kwa Mungu kwamba siwezi, hata nikifanya tena, I don't know somebody to help me. Habari njema ni kwamba kile kitu sijui nini kilichotokea baadaye, sijui ni wakati gani, lakini kiliondoka kabisa completely, ya kwamba hata nilipokuja kujilazimisha kuforce, it didn't happen. Haikuwa kitu tena ambacho tena ni addictive, yani kwamba inahitaji sasa kuforce mwenyewe sasa. Yes, Mungu anapoondoa dhambi manake unaweza kuifanya tena, lakini haina ile kitu kinachokupola. Ndio maana nasoma ile fungu tena. Nenda kwa Mungu ukiwa una dhambi, una udhaifu katika maisha yako ya kiroho ambao umepambana nao. Fungu linasema, ijapokuwa maovu yetu yanatushuhudia. Hii ni ombi, ijapokuwa maovu yetu yanatushuhudia, lakini utende wewe kwa ajili ya jina lako, E Bwana, maana kurudi nyuma kwetu ni kwingi, tumekutenda dhambi. Kwa hiyo zingatia kwamba mwambie Mungu kurudi nyuma kwako ni kwingi. Inawezekana sio dhambi moja, ni 15, 20, whatever.
Lakini mwambie Mungu, kurudi nyuma kwangu kwingi. Mstari wa 9 anasema, kwani wewe umekuwa kama mtu aliyesituka, kama shujaa asiyeweza kuokoa. Lakini wewe Bwana hu katikati yetu, nasi tunaitwa kwa jina lako, usituache. Unamwamini Yesu, unaitwa kwa jina lako, kwa jina lake. Mwambie, mwambie usiniache, siwezi. Acha kupambana kwa juhudi zako na kuweka mechanical ways za kuondoa hiyo kitu. Ni sawa, lakini Biblia inatuambia ya kwamba hiyo mambo haisaidii. Hebu twende kitabu ni cha Wakolosai, bila shaka kama sio Wakolosai ni Waefeso. Sijaliandaa ile fungu, lakini naamini linaweza kukusaidia. Ni Wakolosai sura ya 2 mstari wa 23. Anasema mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea, na katika kutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzuia tamaa za nini? Za mwili. Kwa hiyo unahitaji kwenda kwa Yesu vile ulivyo. Umejitungia vitu vya kuzuia mwili kwa ukali, ni sawa, vitakusaidia physically. Utakuwa kama mtu ambaye amefanyiwa kazi na social worker, mtu wa ustawi wa jamii. Lakini ili upate msaada wa nguvu ya Mungu, unahitaji kwenda kama ulivyo. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu wenye rehema, ili awakweze kwa wakati wake. Biblia inasema mtwikeni yeye fadhaa zenu, kwa maana ajishughulisha sana kwa mambo yenu. Ni kitabu cha Petro. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu tusome fungu jingine, Waebrania sura ya 4:16. Anasema hivi: basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tutakuja kujifunza habari ya nguvu ya neema, sura ambayo wengi hatujaiona hata katika maisha ya utakatifu, maisha ya kushinda dhambi. Neema inafanya kazi gani? Kwa neema ya Mungu naamini ipo siku. Sasa rafiki yangu, nikutie moyo kwamba nenda kwa Mungu kwa ujasiri. Wewe ni mtoto, umechafuka, umetenda dhambi. Tena wakati mwingine ile dhambi ikijulikana mbele ya watu ni aibu kubwa, kwa cheo ulicho nacho, kwa maisha ulionayo, ni sawa. Lakini Mungu amekuficha, amekuficha, anakusitiri. Nenda kwa Yesu, mwambie nimeharibu. Ile dhambi inaweza kuwa na matokeo. Daudi amezini na Bathsheba, alipoambiwa na Nathan kama umeharibu, akasema nimetenda upumbavu. Akalia mbele za Mungu, na Mungu akamwambia dhambi yako imeondolewa, hautakufa. Kwa sababu alijua ametenda upumbavu. Tunapofanya dhambi ni upumbavu. Sio kwamba tunavutwa na shetani tu. Usimsingizie shetani kwenye dhambi uliyofanya. Usianze kumwekea shetani, anajua amenisukuma. Nenda mwambie Mungu ukweli, nilifanya upumbavu, nikaharibu, nimejitahidi kwa sababu kwa nguvu zangu nimeshindwa, niokoe. Ndiyo maana ya Mwokozi. Jua anamhitaji Yesu ni Mwokozi. Maana yake Mwokozi anakuokoa mahali ambako huwezi kujiokoa. Nenda kwa Yesu kama ulivyo. Mtegemee Yesu katika dhambi yako. Atakuvika haki yake, ustahili wake, lakini hiyo dhambi ataiondoa ndani ya moyo wako. Mafungu yapo mengi ya kukutia moyo. Hebu twende kitabu cha Zaburi 32. Amesema, nalikujulisha dhambi yangu, mstari wa 5, nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuficha upotovu wangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Narudia, ni Zaburi 32 mstari wa 5. Nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuficha upotovu wangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Kuyakiri, kukiri udhaifu mbele za Mungu. Sio kwamba ukimwambia Mungu nimeshindwa, mwambie kwa maana unahitaji msaada, alafu mwachie, atakusaidia. Hitaji nguvu ya Mungu, jikabidhi. Changamoto itakuja ikiwa hiyo dhambi unahisi bado unaipenda. Unajua kuna kupenda dhambi na kuichukia dhambi hiyo inakutesa. Kuna ile kuipenda. Kama unaipenda, mwambie Mungu, nitengenezee uadui.
Maana alisema nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke. Maana uadui lazima upandwe ndani yako, uichukie dhambi. Afu kisha ichukia, unaweza kuiungama. Sema aziungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema, bali azifichaye hatofanikiwa. Kwa maana hiyo, ili usamewe dhambi lazima uichukie. Na kama unaipenda dhambi ya namna yoyote ni shida, mwambie Mungu, naipenda dhambi fulani, naomba unisaidie kuichukia, pandikiza uadui ndani yangu. Ataweka uadui, afu hiyo dhambi utaichukia na wewe utajichukia, utakwenda kwake, yeye ataiondoa na kusafisha. Nenda kwa Yesu leo, nenda kama ulivyo, usiigize, nenda kama ulivyo, mwambie ukweli. Amesema yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Amaanishi ukienda leo basi kesho ukasema nategemea kesho mambo yatakuwa sawa. Inawezekana isiwe sawa, maana yeye kama yeye anavyotenda ni tofauti. Yaani akili zake na akili zetu ni tofauti. Lakini amini ya kwamba Yesu ni Mwokozi. Mshikilie kama Mwokozi, jikabidhi. Usiende kwa Yesu nusu nusu, nenda kama ulivyo mzima, atakusaidia. Nenda kama ulivyo mzima, atakusaidia. Jitie nguvu katika Bwana, usikate tamaa, yupo kwa ajili yako. Maana Yesu ametolewa kwa ajili yetu. Biblia inasema Pasaka wetu amechinjwa. Yesu ni mwanakondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu. Kuwepo kwa Yesu ni kwa ajili yetu. Mtumaini atakuokoa. Basi nikutakia wakati mwingine mwema. Endelea kutafakari na kuomba katika jina la Yesu. Amen.